Power. Patia wamama power hapa.
Asante sana.
More fire.
Power inaenda. JTM.
More fire.
Asante sana. Huyu ndio Caleb Amisi, kijana power, mbunge wa Saboti constituency, Trans Nzoia. Nimefurahi Babu Owino, you know this is not the first time kukua hapa. Tumekuwa hapa na Babu Owino. By the way, for your information, huyu Babu Owino tumekuwa na yeye University of Nairobi. Nimejua mara mingi sana kuliko nyinyi. Na si kijana mchezo, he is chief campaigner akikuwa chairman wa SONU. And Babu, I can be your chief campaigner anytime if you want to do something here. Na wakati tulimaliza university akakuja Embakasi East na mimi nikaenda Saboti. Mara ya kwanza tukanyoroshwa. Mara ya pili 2017 akashinda, pia mimi nikashinda. 2022 nikashinda, pia yeye akashinda. Na hii tumekuwa hapa kwa hii kanisa, mara ya mwisho tulikuwa hapa na Baba Raila Odinga, tukiombewa tuende maandamano. Watu ambao na hiyo maandamano ilifaulu. Mimi naona watu wanafanya maandamano huku nje, hawajakuja hapa maombi. Hapa ndio maandamano inaanzia. Ukikuja hapa unaombewa, maandamano inafaulu. So they need to know where to start their prayers. So I want to appreciate the people of Embakasi East for believing in this young man. Anaweza onekana akili ni mingi sana. And I can assure you, Babu is a lethal politician. Usiangalie mwili yake. Mimi niulize, mimi nimekuwa na yeye University of Nairobi. Whoever wants to compete with Babu, be careful. Utanyoroshwa vibaya sana. And Babu, kama umeonyeshwa hapa kwamba this is your church na nimeona apostle akikurecognize, Apostle, please add my name kwamba I'm a member of this church. Haiwezekani kwamba Babu ndio anapata uwepo peke yake bwana. Hii ni lazima pia mimi ninyemelee. Mmenikubalia? Asanteni. I want to finish, Apostle, because now I'm a member of this church. Nataka unisaidie na huyo Bible reader anisomee Numbers 13 verse 30.
Then Caleb silenced the people before
Ngoja, hawajasikia?
Numbers chapter 13 verse 30.
Yeah.
Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it."
Hiyo sio mambo yangu, ni mambo ya Biblia. Na huyo Caleb wa Biblia ndio huyo anaongea sasa hivi. Apostle, amen. When you see these young people, hawa watu wako hapa viongozi. Watu wengi wanaogopa William Ruto sana. Wanasema you cannot defeat. Hawa watu viongozi unaona hapa, young people, they don't fear. And just like the Bible says, kila mtu mwana Israeli alikuwa ameogopa, akasema hawa watu ni wakubwa, wako na mili kubwa kubwa, wako majitu miraba minne minne, hatutawaweza. And all the Israelites wakaogopa. It took the audacity of Caleb and Joshua.
Yes.
Na wakawaambia hata kama ni wazito tutawanyorosha. Na huyo Caleb ako kwa hii timu bwana. Hiyo Caleb wa Biblia ako kwa hii team, my friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni mambo ya Biblia, hutawezana nayo.
Yeah.
It was written many ages ago and it is now happening in Kenya. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Muko tayari? Mimi nimesikia watu wakisema hapa kuna corruption kule bunge. Apostle, ninajua kuna wabunge wametoa hapa sadaka watakupea. I want to add my own money, 100,000, for you to buy this. Nataka hizi vitambaa ununue ile inatoshana na 100,000 na kupea leo.
149 ulete kule bungeni, 67 upeleke kule Senate, 300 upeleke kule judiciary. Amen.
Amen.
Alafu Apostle ununue 10,000 upeleke pale State House. Because hii mambo imetushinda, tunarudishia Mwenyezi Mungu. Hii mambo ya corruption we are returning it on the altar of God. Wakuje kule bunge kwa sababu hatujui. Kila mtu anasema huyu ndio mwizi, ule mwizi zaidi anasema huyu ndio mwizi. Wamechanganya. We don't know who is who. Na sisi tunatafuta ule mtu atupera. Tunasema Apostle, we have a towel of corruption that has been built in this country. Na hiyo towel, we want to know who is the contractor, who is the architect, who is the plumber, and who is the chief engineer, who is the quantity surveyor, and who is the mechanical engineer. Kwa sababu huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Apostle, hii kitambaa tusaidie. Na waomba wewe utuletee hizi vitambaa. We want to unravel the issue of corruption once and for all. Hatutaki watu wajifiche wanasema ati ni bunge, ni judiciary, ni huyu, ni huyu, na kumbe ndio wao wenyewe wanajificha. Tunataka hii kitambaa ikuje itusaidie kule bungeni, na zingine nyingi sana ziende State House. Mnajua ni kwa nini? Nyinyi mnaelewa. Asanteni, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hii ni pesa ya vitambaa, na pia mbunge wenyu aongeze. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Caleb. Mnasikia hao vijana venye wako serious. Na hiyo kitambaa Apostle, wale ambao wameiba Kenya wakiweka kwa mfuko hiyo pesa ipotee. Kwa wananchi wa Kenya, Caleb, nikimalizia ile message yako, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Caleb's time. It is Sifuna's time. It is Babu's time. It is Kiba's time. It is Wamuchomba's time. It is Barongo's time. It is Kimilu's time. It is Clive's time. Na ni time ya Wakenya. Sawa sawa. Sasa tukielekea kumalizia, Mheshimiwa the Iron Lady herself, mama wetu, mrembo wetu, Mheshimiwa Wamuchomba.